Kuna watu ambao wamefaidika kutokana na kuamka asubuhi, kuna kituko kimoja tu kakifanya TikTok, lakini ametrend mpaka leo na kesho anatengeneza fedha. Are you that? Yeye alipata hicho kibali, kadondokewa na hilo zali. Are you that? So lazima ufahamu wewe kama content creator, uwezo wako uko eneo gani. Wewe ni mpiga picha, una uwezo wa kutoa story kuhusu kivutio fulani, una uwezo wa kumconvince mtu kuweza kufanya kitu fulani. Anza na kujua kwamba uwezo wako ni upi. Sauti yako ni nzuri, unaweza kufanya voice over. Yamkini wewe ni wale ambao hawawezi kuonekana kwenye screen, lakini sauti yako ina uwezo wa kuelaborate, mtu akatamani kujua kuhusu hicho unachokieleza. Jitambue. So ukishajitambua utakuwa na uwezo wa kujisimamia. Lakini pia unapokuwa katika mitandao ya kijamii unafanya nini? Followers wako ni kina nani? Ni ukweli unawafollow ambao wanakuinspire kufanya hivyo vitu? So moja kati ya vitu ambavyo nimeona wengi vijana wanahangaika navyo ni kutokujua anatakiwa afanye nini. Yaani maamuzi ya kwamba mimi napenda kufanya content creation, lakini nifanye nini kwenye content? So ukiangalia vijana wengi leo anapiga picha, kesho anaimba, kesho kutwa ameamua kucheza trend, kesho kutwa kufanya hivi. Yani wanakuwa hawana uhakika wa kile ambacho either wana kifahamu au kimo ndani yao, au wanaenda tu na trend kwa sababu wamesikia kuna content creation. Oh, I'm a content creator. Who are you? Are you really a content creator? Na umebase upande gani? Niche yako ni ipi? So hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimeiona vijana wengi walikuwa wakiuliza, hilo ndo swali kubwa.